Katika maisha yetu kuna watu wengi sana ambao wamekosa ujasiri wa kuweza kufanya mambo makubwa katika maisha yao. Lakini hii sio sababu ya kuweza kusema kwamba watu hawa wamekosa ndoto za kuweza kutimiza au wamekosa malengo ya kuweza kutimiza katika maisha yao. Lakini kumbe unakuta watu wengi sana wanakosa ujasiri kwa sababu ya kushindwa kuelewa kwamba ni vitu gani ambavyo wanaweza kuvifanya ili mwisho wa siku waweze kujenga ujasiri ambao utawasaidia kuweza kufufua zile ndoto walizokuwa wanaziona kwamba sasa zimekufa katika maisha yao. Sasa katika siku ya leo mimi nataka niweze kushirikisha vitu 8 au hatua 8 ambazo unaweza kuzitumia kuweza kujenga ujasiri katika maisha yako. Na hatua hizi 8 ambazo naweza kwenda kushirikisha ni hatua ambazo kama utaamua kweli kuweza kuzichukulia hatua, kuweza kuzifanyia kazi kila siku, zitaenda kubadilisha maisha yako, lakini utakuwa ni mtu mpya kabisa tofauti na jinsi ulivyokuwa toka zamani. Sasa hatua ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ili kuweza kuanza kujenga ujasiri katika maisha yako ni uanze kuamini kwamba wewe ndo mtu pekee uliopo duniani. Namaanisha ninavyosema hivi, simaanishi kwamba wengine sio kitu alafu ni kitu katika dunia hii, hapana. Lakini ninachotaka uanze kuamini ni kwamba kama unaitwa Juma, jua kwamba wewe ndo Juma pekee hapa duniani, kwamba hakuna Juma mwingine ambaye anaweza kupatikana zaidi ya wewe pekee yake jinsi ulivyo. Sasa tatizo la watu wengi sana, kitu ambacho wanakumbana nacho ni kwamba wanajaribu kujifananisha na watu wengine. Wanajaribu kujivua uhalisia wao jinsi walivyo na wanaanza kujivisha uhalisia wa maisha ya watu wengine, wanajiacha wao wenyewe. Na ndio maana unakuta mtu anakosa confidence kwa sababu anatumia mtu mwingine kuweza kujitazama yeye. Lakini kumbe inabidi mtu uanze kujitazama kwa wewe jinsi ulivyo. Inabidi uanze kujiona wewe kwa jinsi ulivyo katika maisha uliokuwa nayo. Lakini pia kitu cha pili ambacho unaweza kukitumia au hatua ya pili ambayo unaweza ukaitumia kuanza kujenga ujasiri katika maisha yako ni uanze kujenga wewe mwenyewe ndani yako. Na namaanisha nini hivi ninaposema kwamba kujenga ndani yako? Nakumbuka wakati mmoja nikiwa napitia baadhi ya ripoti za nchi ya Marekani, nilikutana na ripoti moja ambayo inasema kwamba Marekani wa kawaida anatumia $500 kwa ajili ya kufanya zile tunasema ni outward appearance, kwa ajili ya kujiboresha kwa nje. Lakini anatumia $10 tu kwa ajili ya kujiboresha kwa ndani. Na tukichukulia Kitanzania tu kwamba $500 ni kama shilingi milioni moja, lakini $20 kama shilingi 20,000 na kitu. Sasa huyu ni Marekani wa kawaida tu anatumia shilingi milioni moja kwa ajili ya kujiremba kwa nje, lakini kwa ndani anatumia $20. Na sisi wa Tanzania kitu kama hichi unakuta ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wengi wetu hatupendi kujijenga kwa ndani. Na mwisho wa siku unakuta kwamba tunakosa ujasiri kwa sababu mtu unavyojenga kwa ndani, labda unavyotumia pesa kwa kiwango fulani kununua vitabu, kuhudhuria semina za kuweza kujitambua, unajua kwamba ndani yako kuna kitu gani. Lakini pia kwa kuangalia watu wengine jinsi wanavyokuwa na confidence ya kuweza kufanya vitu vikubwa, unaweza kujifunza mwenyewe kwamba ni namna gani unaweza kuwa na self control, ni namna gani unaweza kuwa na self respect na vitu vingine vingi sana ambavyo vinakuhusu wewe. Sasa wengi wetu tuna concentrate na vitu vya nje, tunaacha kujijenga ndani, na ndio maana tunakosa confidence. Na ndio maana kuna msemo mmoja ambao huwa napenda sana kusema kwamba watu wengi sana ambao wakikosa inner confidence wataanza kujilazimisha kwa kutumia vitu vyao vya nje kujenga confidence. Na ukikuta mtu mwenye inner confidence ni mtu ambaye unakuta kwamba sasa mwisho wa siku hajali kuhusu outward appearance, kutumia gharama nyingi sana kuweza kujijenga kwa nje. Naomba nirudie point hii. Watu wengi sana ambao wanakosa kujijenga kwa ndani na wakajua kabisa kwamba ndani hawako vizuri, hutumia pesa kubwa sana kujenga kwa nje kusudi waweze kuaminisha wengine pia kwamba wao ni vizuri kwa ndani. Na wengi wao ambao wamejenga vizuri kwa ndani hawatumii gharama kubwa sana katika kujionyesha kwa nje kwamba na wao wako katika style ya namna fulani, au kuaminisha watu kwamba wao ni wa aina fulani. Kwa mimi naomba nikusihi kitu kimoja kwamba hata katika bajeti ya hela uliokuwa nayo, hebu jaribu kuitenga angalau kiwango fulani cha pesa kusudi uweze kujenga ndani yako vizuri. Kwa sababu muda mwingi katika maisha yetu, matokeo ya kitu chochote kile ambacho tunakiona kwa macho yetu sana sana inaanzia ni namna gani mtu umeweza kujenga kwa ndani yako. Na kama mtu haujaweza kujenga ndani yako, ina maana hauwezi ukatengeneza kitu ambacho kinaweza kaonekana kwa macho na watu wengine. Na ndio maana watu wengi sana ambao wamefanikiwa katika maisha yao ni watu ambao wamejenga sana kwa ndani. Kuna watu kama kina Anthony Robbins, kuna watu kama kina Benjamin Franklin, watu kama kina Bakhresa, watu kama wakina Mohamed Dewji, watu wanasoma vitabu na wako vizuri sana katika misingi ya kujenga kwa ndani. Sasa leo hii nataka ujiulize pia wewe katika maisha yako umejiwekea bajeti ya namna gani au umejiwekea ratiba gani katika kujijenga ndani yako. Lakini pia hatua ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kuweza kujijengea ujasiri katika maisha yako ni kusahau kuhusu kamilifu.
Na maanisha ninavyosema hivi, kuna watu wengi sana ambao unakuta katika maisha yao wanatafuta kuwa kamilifu katika kila jambo. Wanasahau kwamba hakuna binadamu yoyote yule ambaye ni mkamilifu. Ukamilifu wa mtu yoyote ule unatokana na makosa ambayo anayo, au unatokana na tunasema na vile vitu ambavyo anavikosa katika maisha yake. Kwamba mimi ni Lazaro lakini sio kwamba nina kila kitu. Na ukamilifu wangu unategemeana na jinsi ninavyoishi na watu wengine. Kwamba mimi mapungufu nilokuwa nayo yakizibwa na mtu mwingine ndio ukamilifu wangu. Kwa leo hii usipoteze muda katika maisha yako kuweza kuangalia kwamba mimi nataka niwe mkamilifu katika kila nyanja. Ukisema uende kwa staili hiyo, ni lazima utakosa ujasiri, kwa sababu kila muda utakuwa na jukumu katika mambo ambayo hata hupaswi kujukumu katika maisha yako. Kwa sababu mwisho wa siku binadamu tumeumbwa kuweza kutegemeana. Na ule ukamilifu wetu unaonekana kwa jinsi tunavyosaidiana baina yangu mimi, baina yako wewe na mtu mwingine ambaye unamjua wewe. Lakini ukisema kwamba mimi natafuta ukamilifu, ina maana wewe ni mtu ambaye hautaki kuweza kuungana na wenzako. Wewe ni mtu ambaye unataka kuwa wewe tu katika maisha yako, kwamba hautaki kwamba kama pungufu fulani liweze kuzibwa na mtu mwingine katika maisha yako. Hatua ya nne ambayo unaweza ukaitumia kuweza kujenga ujasiri katika maisha yako ni kuanza kujitazama katika mtazamo chanya katika maisha yako. Na maanisha nini ninavyosema hivi? Watu wengi sana katika maisha yetu tumekuwa ni watu wa kulalamika sana. Na unakuwa ni mtu ambao unajiangalia katika mtazamo tofauti sana katika maisha yako. Wewe ni mtu wa kujitabiria mambo mabaya tu katika maisha yako. Sasa ukiwa ni mtu wa staili hii, ina maana unajua katika upande wa kuweza kutoa ujasiri uliokuwa nao na kushindwa kuweza kujiamini katika kufanya mambo ya msingi katika maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kujenga ujasiri katika maisha yako, ni lazima uwe na mtazamo chanya juu ya wewe mwenyewe. Lakini kitu cha tano pia, au hatua ya tano ambayo unaweza ukaitumia kuweza kujenga ujasiri katika maisha yako, unatakiwa kuweza kufanya vitu ambavyo unavipenda katika maisha yako. Usijihangaishe sana kufanya vitu ambavyo unajua mwisho wa siku kwamba uwezo wako hauwezi ukauapply katika kitu ambacho unakifanya. Usijilazimishe kufanya vitu ambavyo unakuta kwa sababu mtu mwingine amefanya basi na wewe ufanye. Hapana, chagua vitu ambavyo unavipenda. Na unapofanya vitu ambavyo unavipenda, ina maana unajiweka katika nafasi nzuri sana kujenga confidence uliokuwa nayo. Sasa watu wengi huwa tunafanya vitu ambavyo mwisho wa siku hatuvipendi. Tunaposhindwa tunazidi kuporomosha ile confidence tuliokuwa nayo, tunazidi kuporomosha ule ujasiri uliokuwa nao katika vitu ambavyo tunaviweza. Na angalia watu wengi sana ambao unakuta wanajiforce kuweza kufanya vitu ambavyo hawaviwezi. Wanaposhindwa hata katika vile vitu ambavyo wanaviweza katika maisha yao, wanashindwa kufanya kwa sababu historia ya kushindwa vitu ambavyo walikuwa hawaviwezi sasa wanaiweka katika kushindwa katika vitu ambavyo wanaviweza katika maisha yao. Kwa hiyo inabidi pia hili uweze kulizingatia katika kujenga ujasiri kwamba utafute kufanya vitu ambavyo unavipenda na viko ndani ya uwezo wako. Hatua ya sita ambayo unaweza kutumia pia kuweza kujenga ujasiri katika maisha yako ni unatakiwa kujifunza kwa watu wengine. Nikwambie kitu moja rafiki yangu kwamba kuna wakati mwingine katika maisha yetu tunakuta kwamba tunakosa ujasiri kwa sababu tunashindwa kujifunza kupitia maisha ya watu wengine. Na kumbe unakuta kwamba historia za watu wengine katika maisha yao inaweza ikawa ni moja kati ya kichocheo kikubwa cha kuweza kujenga ujasiri katika maisha yetu. Kuna mwingine unaweza kukuta kwamba amekosa ujasiri katika maisha kutokana na historia aliyokuwa nayo katika maisha yake. Lakini kumbe kuna mtu mwingine ambaye unakuta historia yake ni kubwa hata kuliko historia ya kwako uliokuwa nayo, na ungejifunza kutoka kwake unakuta kwamba ungepata ujasiri wa kuweza kupambana katika maisha yako. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kuangalia kujifunza kwa watu wengine. Haijalishi ni watu wa namna gani, lakini ni vizuri kujifunza kwa watu wengine kwa sababu hauwezi ukajua watu wengine wamepitia mambo gani magumu katika maisha yao ambayo yanaweza yakakufunza wewe katika maisha yako. Kwa sababu muda mmoja ukaa na vitu ambavyo unakuta vinakuchosha, vinakupa msongo wa mawazo. Kuna muda unaweza kukuta unakaa na vitu ambavyo vinakufanya ukose ujasiri wa kutoka mbele za watu kuweza kwenda kuongea. Kuna muda unaweza kukuta umekaa na vitu ambavyo vinakufanya ujidharau wewe mwenyewe, lakini kumbe kuna watu ambao wamepitia vitu kama vile, na kama ungejifunza kutoka kwao ungeweza kubadilisha mtazamo uliokuwa nao na mwisho wa siku ukawa jasiri katika maisha. Kwa hiyo jitahidi sana kujifunza, jitahidi kuwa na role models, watu ambao unakuta kwamba ni hamasa katika maisha yako, ambao wanaweza kubadilisha maisha yako katika mtazamo mwingine na kuweza kujiamini. Lakini pia hatua ya saba ambayo inaweza kusababisha uweze kujenga ile ujasiri katika maisha yako ni kuweza kusherehekea pindi unapotimiza malengo yako madogo ambayo unaweza kujipangia katika maisha yako. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kitakupa hamasa kubwa sana katika maisha yako, kwa sababu unaposherehekea katika mambo madogo kuweza kuyatimiza katika maisha yako, ina maana unajipa ujasiri pia wa kuweza kupambana hata katika vitu vigumu unavyokutana navyo katika maisha yako kusudi uweze kuvitimiza. Na unaposherehekea hata vitu vidogo pia katika maisha yako, Unapokutana na vitu ambavyo vinakuhitaji labda ukose ujasiri au vitu ambavyo unakuta kwamba unakosa ujasiri, ukikumbukia kwamba niliweza jambo fulani, unapata ujasiri wa kuweza kupambana, kuweza kushinda lile jambo, ili mwisho wa siku uweze kufanikiwa katika malengo ambayo umeweza kujiwekea. Hatua ya nane ambayo unaweza ukaitumia kuweza kujenga ujasiri katika maisha yako ni jitahidi kuweza kuweka mipaka katika mambo ambayo unafanya katika maisha yako au katika jamii yako. Namaanisha nini ninavyosema hivi? Kwamba katika vitu ambavyo unavifanya au jinsi unavyoishi na wenzako katika maisha yako, ni lazima waelewe mipaka yako ni ipi. Lakini mtu usipokuwa na mipaka katika maisha yako, ina maana unajua katika hatari ya kushindwa kujiamini katika mambo ambayo unakuta kwamba haupaswi kuweza kuyafanya. Sasa inabidi uweze kujua kwamba ni jambo gani unataka kusema hapana na ni jambo gani ambalo unataka kusema ndio katika maisha yako. Kufikia hapa, ningependa kwenda kumalizia na msemo mmoja ambao unasema kwamba kuhitaji kuwa kama mtu fulani ni kujipoteza mwenyewe kwa jinsi ulivyo. Kwa hiyo, ningependa uweze kutafakari pointi hizi zote nane ambazo nimeweza kuelekeza katika siku ya leo. Uangalie ni wapi ambako unafanya makosa au ni wapi ambapo inawezekana ulikuwa upajui na kumbe kuna manufaa makubwa kuweza kufuatilia pointi hiyo muhimu katika maisha yako. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.